Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu nchini inatarajia kuanza uchambuzi wa majina ya waombaji wa mikopo ambao wamekidhi vigezo na kukamilisha maombi yao kwa usahihi tangu kufunguliwa kwa dirisha la maombi ya mkopo Julai mosi ya mwaka huu. Hatua hii inakuja baada ya bodi ya mikopo kuongeza muda wa kuomba mkopo kwa njia ya mtandao kwa siku 7 hadi kesho Ijumaa, lengo likiwa ni kuwapa fursa waombaji ambao hawajakamilisha maombi yao. Akizungumza na AzamNews mapema hii leo, afisa mawasiliano mwandamizi wa bodi ya mikopo Veneranda Malima amesema mpaka sasa jumla ya waombaji 88,833 wamewasilisha maombi hayo ya mikopo.
Kuna changamoto ambazo zimeendelea kujitokeza, ingawa tunasema mwaka huu kwa kiasi kikubwa tunaamini zitakuwa zimepungua, hasa tutakapofikia katika zoezi la kuanza kuchambua zile taarifa zao. Lakini makosa ambayo tunayaona kwa sasa hivi wakati wakiendelea kuomba ni wengi wao kuambatanisha nyaraka ambazo hazijathibitishwa. Kwa mfano, mtu anaweka kwanza cheti cha kuzaliwa hakijathibitishwa, alafu baadaye na anatuma kabisa, alafu baadaye ndo anasema niliweka cheti ambacho hakikuthibitishwa, kwa hiyo naweza nikafanyaje? Au sikusign form yangu, naweza nikafanyaje? Kwa hiyo kuna hayo makosa makosa, lakini mengine tutaendelea kuyabaini wakati tunafanya uchambuzi.